Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hayawi hayawi sasa yamekuwa taarifa rasmi kutoka Simba Sports Club kuhusiana na kocha wao Abdelhak Benchikha. Taarifa inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamal Bojan na Farid Zemiti. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili huko nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda wa kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la Mwalimu Benchikha na uongozi wa Simba Sports Club unamshukuru Mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yetu, na tunamtakia kila la heri na tunamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Simba umemteua Mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club utakaochezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Aprili 28, 2024. Ni baada ya kocha Abdelhak Benchikha kuwakabidhi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kombe pekee la Muungano, na baada ya hapo safari yake ndani ya Simba imeishia hapo. Vipi mwana Runyasi, wekundu wa Msimbazi, taarifa za kuondoka kwa kocha Abdelhak Benchikha, miongoni mwa makocha bora barani Afrika, akiwa amechukua kombe la shirikisho msimu uliopita akiwafunga Young Africans, lakini pia akiwafunga Al Ahly katika kombe la Super Cup na kuweza kuchukua kombe hilo. Ni miongoni mwa kocha ambao wana CV kubwa barani Afrika. Haiondoi ukweli kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimewahi kufundishwa na kocha mwenye CV kubwa barani Afrika, lakini sivyo bahati, mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na Abdelhak Benchikha na Simba safari yake imeishia hapo kama ilivyokuwa kwa makocha wengine ambao wamewahi kupita ndani ya Simba Sports Club akiwemo Robertinho Oliveira.